Nina wasalimu wote ambao mtafuata hii video. Niko nataka niongee mambo machache tu kuhusu hii namna ya kuweka vijana wadogo katika huduma, kuwaweka ya mafuta, kuwapaka mafuta, kuwaordonner mna waordonner kwa ba pasteur na bangali ba vijana wadogo, wengine nisha watoto wadogo, vijana wadogo wa apôtre, wa évangéliste, ba prophète, prophétesse na wangali wadogo. Na hiyo sio kusema nimemaanisha kama Mungu hawezi ita mtu bado angali mdogo. Ndiyo, Mungu anaweza ita mtu angali mdogo, lakini pia Mungu wetu ni Mungu ambaye anasubiri. Mungu ni Mungu wa wakati. Acha niseme hivi, kuna phénomène ambazo zimetawala sana na maéglises zetu, église de réveil, ni kama sisi tunabeba vitu namna nyingine yenye iko ngumu kuelewa, iko ngumu kutambulikana. Namna gani? Kuna groupe ambazo ziko katika vijana ambazo wachungaji wametengeneza, na hizo vikundi vya vijana viwasaidie, na hakuna mambo ya kiroho, hakuna mambo ya kimungu, hakuna mambo ya mwito, ni vitu tu kwa ajili ya masilahi za wachungaji wenyewe ama silaha za watu wenyewe kibinafsi. Kuna groupe tatu ama nne za watu. Kuna groupe ya vijana ambao wanajiita, wako vijana ambao wanajiita permanence, ati wale vijana wako mu permanence ku kanisa. Na ile permanence ni wale vijana ambao wanaishi kwa kanisa masaa 24, 24 sur 24 heures. Wale vijana wanaishi katika kanisa, kazi yao ni maombi usiku na mchana, wanaomba tu, wanakula kidogo, wanaomba. Wengine sauti zimebadilika, koo zimekauka, midomo imekauka, macho imekauka. Vijana wenye nguvu. Wale vijana wafanye kazi, hawatumiki, hawawezi kufuga kuku, hawawezi kufuga nguruwe, hawawezi kufuga hata sungura, hawawezi kwenda kufanya kazi za nguvu, wapande miti, walime shamba, wajidébrouiller kama wa vijana wengine. Kazi zao ati wako kanisa, permanence, permanence. Vijana wenye nguvu. Na umo umo ndio mnatoka wale wanajiita, unasikia kesho manabii ambao wanatabiri, wanafanya nini. Hiyo ni kikundi kimoja. Kuna kikundi kingine ati watawa. Wanajiita watawa. Hiyo kikundi sasa ni wanawake. Wanaume, hiyo sio vijana, ni wasichana, ati wanajiita watawa. Ni tudada ambalo tunajifunga funga vitambaa, tunavaavaa, tunajitandikia, sauti imebadilika, tunajifanya tutakatifu, tutakatifu. Tudada tu, na wamewekwa huko kwa chumba ati watawa, hawawezi kuwa en contact na wengine, wanabakia hapo, wanakuwa contrôlés na dini, wako contrôlés kama na mchungaji wao. Hiyo ndio groupe ya watu wa pili. Kuna wengine groupe ya watu watatu, ni wale vijana ambao wana mwito ama wadada wako na mwito. Labda mchungaji anaona wanajua kupiga muziki vizuri, wanajua kuimbisha vizuri, kuna kitu Mungu kweli ameweka ndani mwao. Wako na talent, wanajua vitu. Mchungaji anaona hawa vijana nikiwaacha wataenda kwa kanisa lingine, mwenzetu atawapeleka, wataenda kusoma huko. Mchungaji anawakamata vijana miaka 18, 17, 19, miaka 20, chini ya miaka 25, 26. Vijana wadogo tu, mchungaji ule, wanataka wawafanye wakuwe wachungaji, wanawaweka mafuta. Oh, namna inapendeza, vijana wetu wametumikia Mungu, wanafanya kazi ya Mungu. Vijana wadogo, mtoto wa miaka 19, un jeune garçon wa 19 ans, 20 ans, 21 ans, kwenda kumuordonner, unampaka mafuta ati mchungaji, ati apôtre, ati prophète, ba prophétesse, ba évangéliste. Ni mtazamo wangu mimi, naona ni makosa sana, sana, sana. Hawa vijana mnawaharibishia ujana wao. Hawa vijana mnawaharibishia future yao, avenir yao. Oh, maanake unasema vijana hawawezi tumikia Mungu? Ndio, wanaweza kutumikia Mungu. Nasema vijana wahubiri sawa, waongoze ibada sawa, wako na mwito sawa, wafanye maculte de jeunes, wafundishe wenzao sawa. Kama kuna mafungo mkanisa, maombi, waparticiper sawa, wafanye macampagnes d'évangélisation sawa, wako na vipaji sawa, watoe sadaka kama wengine sawa, lakini bado kuwawekea mafuta kama wachungaji, bado wako wadogo. Mwache wafanye maisha yao tafadhali. Mwache hawa vijana wafanye maisha yao kama vijana, wapate muda wa kuenjoy maisha kama vijana. Hakuna dhambi. Biblia inasema Katika Mhubiri ni Solomono anasema, ewe kijana ufurahie ujana wako. Siku za ujana wako. Ni vizuri kijana afurahie ujana wake, siku za ujana wake, lakini aufurahie ujana wake kwa kuogopa Mungu, afurahie ujana wake kwa kujua mipaka. Hii ninaweza yafanya na hii siwezi ifanya. Umefundisha wale wa vijana ni sawa. Sasa kwa nini unawaogopa, unawaogopea wasiende kama waende pia nao wazungumuze, waende wapate wachumbie na wachumbiliwe, waingie katika vijana wengine, sio dhambi, hakuna ubaya. Hivyo ndivyo sisi tumelelewa, tulichungwa hivyo. Na mkiona zamani na hawa vijana walikuwa wanaolewa wako bikira, vijana walikuwa wanaolewa wako wakaramusi, na tulikuwa na uhuru. Kibaya hao wachungaji hao wa vijana wako naona wa garçon, hao wa garçon hawawezi ingia mwa ile system ya permanence. Vijana wao wanawatuma kwa university, wa vijana wao wasome, vijana wao wanawatafutia makazi, vijana wao wafanye tu makazi wa kujidebrouiller, unaona vile. Lakini wa vijana wa wengine ndio wabakie mu permanence wanaombaka. Vijana wengine ndio wanakubebeaka masakoshi. Wale wa garçon wengine hautaona wale wa vijana wao wanawabebea masakoshi. Vijana wa wengine ndio wakuwabebea masakoshi ati ba protocole kama ba garde du corps. Lakini vijana wao wako kwa university, waliwatuma huko mbali waende kusoma. Sina wewe ukamate kijana wako naye aende fanya hizo vitu. Kibaya ingine, hao wataua ama watoto wachungaji wao hawezi kuwa watawa. Wasichana wa pastor hawezi kuwa watawa. Ni wafia wa wengine tu. Wafie wako wao unawaacha wanafanya maisha kama vijana, wanaingia mu maisha kama vijana, kufurahia maisha kama vijana, wanasoma, wanaomba. Siseme kuomba ni mubaya, hapana. Kufunga sio vibaya, kutumikia Mungu kwa kijana sio vibaya. Nimeifanya sana na ningali naifanya, lakini kila kitu kina wakati wake. Mwache kuumiza hawa vijana. Sasa angalia kwenye vitu viko vinaharibika sana. Wakati hawa vijana miaka yote wamepitisha katika permanence, maombi maombi. Mimi naita ni klabu ya wavivu, siite permanence, permanence ya wavivu. Wenzenu wako wanaenda wanatafuta pesa, wewe uko maombi 24 sur 24, maombi usiku na mchana. Hakuna Mungu mwenye anataka wavivu. Mungu wetu haitaki watu wavivu. Mungu hachakuwake watu wavivu. Wakati Yesu alichagua wanafunzi wake, hakuendaga tafuta watu wenye hawana kazi, wenye hawafanyake kitu. Fanya kazi. Fanya kazi na uombe, fanya kazi na uombe. Hakuna maombi bila kazi. Ile ni uvivu, ni klabu ya wavivu. Mwache kusema Mungu amesema, Mungu amesema. Uvivu umesema, hamtaki kufanya kazi. Sasa kibaya, wakati wale vijana wamekuwa wakubwa, wanataka kuoa, wadada wamekosa wanaume wa kuwaoa, wale wale wachungaji wanaanza kubadilisha, oh, tukemee pepo za useliba, pepo za useliba, pepo za seliba, tuzikemee. Hapana, wewe ndio uliwaingiza hapo. Cha pili, wakati pepo za seliba zinakataa kutoka, inageuza Kiswahili, lugha inageuka. Oh, ni mali ya familia. Oh, kuko vifungo vya familia. Hakuna vifungo vya familia, ni vifungo vya wachungaji, vifungo vya dini. Mnasumbua sana kugandamiza watoto wa wengine. Mimi hiyo inanikera na inauma. Na mubadilike, tubadilike sisi wote. Na wewe kijana, toka katika hiyo upuuzi, hiyo manipulation. Sasa wakati hiyo roho zote hazitumiki vibaya, wachungaji wanafanya ingine, wanaanza kuwatafutia vijana. Wale wadada wanamtafutia kaka mwenye watamubandika. Dada hapendi huyo kaka, wanamubandika yeye, oh, umefanyikiwa, tumeona Mungu anaonyesha utakuwa na huyo kaka. Dada alishachoka, bali mnasemaka kesheni. Dada sasa anajitupa tu kwa huyo kijana sababu maisha imekataa. Alikuwa na servir Mungu kama alikuwa na servir pasteur, alikuwa ku service ya pasteur, ndio wanampatia bwana mwenye haikuwa hata wake. Na wao wakaka nao ni hivyo. Pastor ndio anaanza tafutia sasa ule kaka msichana wa watu mwenye innocent. Na ndio maana unaona siku hizi divorce ziko za mingi. Oh, watumishi hawakamatike, watumishi wanaanguka. Wataacha kuanguka. Alikuoa haukukuwa wake, walimubandika wewe, haikukuwa shwa yako, haikukuwa shwa yake. Wachungaji wale waliwamanipule, wale wale wachungaji, na ndio wanakuweka katika hiyo hali. Najua mimi nasema itakwaza, lakini kama itasaidia ni amina. Haleluya. Ikwaze lakini ilete dawa, iumize lakini ilete dawa. Fanya kazi, himiza vijana wafanye kazi, na asante kwa wale wachungaji wanahimiza vijana wafanye kazi. Vijana watumikie Mungu, lakini mwache vijana wakuwe huru. Kila kitu kiko na wakati wake. Mwache kufunga vijana, kuodeni vijana wadogo watu wachungaji wa evangelist.
Kabisa, hapana. Na Mungu awabariki, sababu tutabadilisha.